Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Tugeza Online? Na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada CARRYMASTORY, ameweza kupata ile video ya kwake Wema Sepetu, Whozu pamoja na Billnass wakiwa kwa pamoja wanapiga story, lakini ikawa Wema Sepetu akawa anamuita mume wake Whozu, mume wangu, mume wangu, roho yangu. Unajua zile watu wakasema kwamba ni Wema Sepetu bana ni mkubwa, lakini anajifanya mtoto mdogo na hiyo sauti anajifanyisha. Kwamba hiyo sauti anajifanyishaga. Kuna siku kuna moment ukimkamata vizuri anaongea kikawaida, lakini kuna siku zingine pia anadeka deka, lakini ni sifa ya mwanamke. Mwanamke unapokuwa kwa mume wako lazima uonyeshe utofauti na unapokuwa unaongea na watu wengine, lazima kidogo uonyeshe mahaba ile, unajua labda kama mmekorofishana, lakini kama ile mko kwenye ile normal mood, mood ya kawaida, lazima muongee ile sauti ya kimahaba, umuite mume wangu, ile vitu, yani uwe mpole, uwe humble. Ndio sisi wanaume tunapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo Whozu unaona hapo anaitwa mara mbili mbili, sio kwamba alikuwa asikii, alikuwa anasikia, lakini anavunga tu, anavunga vile hajasikia, ili Wema endelee kuita, aite mara nyingi nyingi, aite mara nyingi nyingi, anafurahia yeye hicho kitu. Sasa CARRYMASTORY kapata hiyo video, ya mtu iangalie kwanza hiyo video afu tuone CARRYMASTORY kasema nini. Tunafahamu kwanza CARRYMASTORY na Wema Sepetu kidogo wana historia ambazo sio nzuri, washaikosana, yani washaikosana, kwa sababu kipindi hicho Wema Sepetu yupo na Idris, Whozu nani, sorry, CARRYMASTORY kaja akaonekana kama vile Wema akashtukia mchezo kwamba huenda CARRYMASTORY anaweza kuwa anamtaka Idris, vitu kama vile, mambo yakawa ni mengi sana, wakajikuta wanakosana, lakini walikuwa ni washikaji, walikuwa ni washikaji kitambo sana. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone CARRYMASTORY alisema nini.
Wangu kanitosha muda gani? Ya pamoja. Ya kwenye albamu.
Njoo mume wangu.
Lazima ruhusa pale.
Sio ruhusa tunaambia.
Njoo, njoo kipenzi changu.
Mke wangu kiniambia chi baba basi.
Njoo. Njoo roho yangu. Njoo.
Nenga hata hiyo nyimbo yenyewe hatupati utaenda kunizika. Wangu kanitosha muda gani? Ya pamoja. Ya kwenye albamu.
Njoo mume wangu.
Lazima ruhusa pale.
Sio ruhusa tunaambia.
Njoo, njoo kipenzi changu.
Mke wangu kiniambia chi baba basi.
Njoo. Njoo roho yangu. Njoo.
Nenga hata hiyo nyimbo yenyewe hatupati utaenda kunizika.
Njoo.
Kama tuangalie video, CARRYMASTORY hapa akaja akamsifia sana Wema Sepetu. Asema chibaba, afa akacheka sana. Ila chimama Wema Sepetu anakaa sauti fulani hivi kama haba, yani sauti fulani kama haba, yani kazuri kukasikiliza. Jamani, njoo usikie na wewe huku. Wema Sepetu anavyomuita chibaba wake. Chibaba, chibaba, mume wangu, roho yangu. Kwa CARRYMASTORY ame appreciate kwamba Wema Sepetu ana sauti fulani ya mahaba. Japokuwa watu wanasema oh, Wema Sepetu umeshakuwa mtu mzima, au mambo ya kitoto kitoto achana nayo. Yaani kila siku wewe tu, yani kwa nini usikue na wewe ukawa na familia yako? Sasa familia yake si ndio hii? Jamani, mbona mnamwandama mtoto wa watu? Wasema yani mimi nikiwa na rafiki kama Whozu nitaishia tu kugombana naye kila siku, kwa sababu naona kila kitu kwake kama hayupo serious, kila kitu ni utani utani tu. Yani mimi hata simuelewagi huyu mwamba. Kwamba akiwa na rafiki kama Whozu atapigana tu, kwa sababu mshikaji anaonekana hayuko serious sana, kila vitu vyake vingi anachukulia kama vile utani utani hivi, hayuko serious kabisa yeye jinsi anavyomuona Whozu. Wanasema kwamba hata hasikilizwi maskini, anajiitisha kujiitisha kote, lakini bado tu watu hawamsikilizi, anajipendekeza kwa Whozu, na wengi wanasema hivyo maskini Wema Sepetu ndo kapenda maskini, lakini Whozu yeye hata ajali kabisa, hakathamini yani, kashaonja tunda, kashaona yaliyomo yamo. Wewe unakuwa unajiulizaga, nikimpata Wema Sepetu hivi yaliyomo yamo. Kwa kashaka naye miezi kadhaa sasa hivi kashagundua, kashafanya kila kitu. Mwisho wa siku anaona tu kawaida tu, yani Wema Sepetu anamsifiaga, lakini kumbe tu ni wa kawaida. Sasa unajua zile sisi wanaume tuna yale mapuuza. Walikuwa wanamsifia sana, mara mali safi, mara yuko hivi na hivi. Kumbe nomo sana, unajua. Unajua mwanamke ambaye pia unaona anapenda wanaume wengi, anafuatafuata sana. Pia wanaume waga wanajiuliza, huyu jamaa, huyu dada ana nini? Mbona wanaume wengi wanampenda sana? Ana nini hasa? Mbona watu wanamuongea sana? Kwa anajitokeza mtu mwingine anakuja straight, anamtongoza, anataka kujua mbona kinachowafanya wanaume wengi wanakufuata wewe ni nini? Na mimi acha nikione. Sasa kishakuta ni tofauti na jinsi anavyosikia, anakuwa na mapuuza sana. Tunafanya connection za wazungu, okay, wanasema kwamba maskini Nenga ni mlevi, kumbe anakunywaga pombe. Naona pia anayumba hapo. Ukiangalia of course hapo Nenga Billnass kashikilia chupa, si ni Heineken hiyo, si ni nini, sijui wanywaji watajua. Alafu kama vile anayumba fulani hivi, kwa alikuwa anapiga maji hivi, unajua anapiga maji afu anaongea na Whozu afu ananepa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Nasema Chibaba, mbona humjibu mwenzio jamani? Mimi najisikia vibaya. Yaani unaitwa hivyo alafu upo kimya tu kama vile hausikii kweli. Kweli.
Hapana, sio vizuri. Chibaba, wewe unaitika basi msikilize mwenzio, anakupenda alafu anakuita, msikilize kwanza alafu ndo ongee na huyo mtu wako. Usimkele chikonda wetu, usimuuze chikonda wetu, chikonda wao, sio? Unasema kwamba Billnass muona kama amekonda ghafla hivyo, au ni mawazo Nandy anampelekea moto mpaka maisha magumu wewe watu napa. Alafu mabadiliko kwenye mwili wa binadamu ni kawaida. Sometimes ni stress, una biashara unatamani, unajua kwa mfano ukiwa mfanya biashara ndio maana unaambiwa hanenepi kwa sababu yeye anakuwa kila siku anawaza asishuke, abaki pale pale, aendelee ku maintain. Unajikuta unapata mawazo hata kama unapata pesa lakini una msongo wa mawazo sana. Unasema kwamba njoo mume wangu mwenyewe yupo busy hasikii sauti ya chimama maskini, eti njoo mume wangu, lakini mwanaume mwenyewe ndo anajifanya hakuelewi kabisa wala hakusikii. Ila Whozu unakosea sana, ungemsikiliza kwanza chimama wetu ndo kaongea, ukaendelea na mambo yako mengine. Chimama anakuita alafu wewe uko busy na mambo yako, yuko busy anaongea na washikaji, yuko busy na Bilinenga. Unasema kwamba jamani, madam kama ana katumbo hivi ka mimba au nyewe mnamuonaje? Ah, jamani itakuwa ni good news, lakini sio mara moja. Wewe masipotosha kuonekana mara tumbo limejaa, watu wakasema na mimba na mimba, kila mtu akaongea la kwake mimba, wakaanza kumpongeza, lakini mwenyewe akaja akakanusha akasema kwamba jamani, sina mimba, lakini endeleeni kuniombea hivyo hivyo na mimi nitafanyaje, tapata. Niendeleeni kuniombea, lakini kwa sasa sina mimba. Wasoka mke wangu akiniita chibaba na mtandika, bora aseme libaba, lakini sio chibaba. Chibaba ndo nini sasa jamani? Utoto mwingi wakati nyinyi watu wazima. Watanzania wenye sheria. Wasema Nenga kashika zake bia anajipigia mdogo mdogo. Hamna shida, hamna shida kabisa. Maisha ndo haya haya. Maisha ni mafupi na tuna enjoy. Wasa kama Wema hipsi kwenye magoti, vipaka kama vya mtoto. Vipaka kama vya mtoto, we paka. Ushukuru hiyo sauti ya kuedit na mkologo vinakubeba. Umekuwa skeleton lo dunia hii. Wema yule aliyokuwa anatikisa Tanzania leo umenyondoloka kama mtoto aliyebemendwa. Eti njoo mume wangu, mme gani? Mme huu, mme wea, mme witch. Wasema ka eti njoo mume wangu, njoo roho yangu, ila Wema kawema ndo kanaita Whozu mme maskini. Kamefikia huku kweli, kameishiwa wa kuita mme kanamuita Whozu kabisa. Nasema alafu Wema kama anakaribia anakiliba tumbo au macho yangu yanaona vibaya, labda itakuwa ni mimba. Wanasema kwamba yani mimi nikiwa na marafiki kama Whozu, tunamaliza vibaya kwa kweli. Whozu hayuko serious kabisa na maisha. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa CarryMastory baada ya kuwa post video ya Billnass Nenga ambaye ni Nenga mwenyewe, Whozu pamoja na Wema Sepetu, na watu kaja kutoa maoni yao hapa. Wengine wanasema Wema na kiliba tumbo, Wema na mimba. Kila mtu ameongea la kwake. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, step na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote kwa wakati. Ciao.